Yes, bado ni mwendelezo ambao tunahakikisha tunagusa na tunaenda kugusa wapi leo? Bado tunagusa pale pale kwenye burudani na burudani inazidi kuwa tam tam kulingana na yale ambayo yanazidi kuendelea kuhappen kwenye mitandao. Moja kati ya vitu ambavyo vipo ni kuhusiana pia na album ya mwanamuziki Davido OBO Baddest kutoka nchini Nigeria. Bana Davido utakumbuka ameweza kuachia album yake ya Timeless na ni moja kati ya album ambayo imebeba dhamana ya maisha ya mwanamuziki Davido. Nikupe tu kitu kimoja kwamba msanii endapo akiwa anafanya muziki na akatokea labda ameenda mapumziko au amepata challenge fulani inayompelekea asimame kwenye muziki wake, huwa inamuia vigumu sana endapo anatamani kurudi tena kwenye muziki na kuishia kufanya pale ambapo amini kufanya pale ambapo aliishia au kuendelea pale ambapo alikuwa kwenda mbele zaidi, yani kufanya kilichokuwa bora kulingana na kilichokuwa mara ya kwanza. Na hiyo huwaga inawapa wakati mgumu sana wasanii wengi wanapoweza kusimama kwa muda fulani katika muziki wao. Na utakumbuka baada ya kifo cha mtoto wa Davido, Davido aliamua kukaa kimya kwa muda mrefu. Mashabiki walimiss kwenye mitandao, mashabiki walimiss kwenye stage, mashabiki walimiss kwenye kuona kazi zake za muziki zikitoka. Lakini baada ya ukimya huo, Davido alirudi na album. Album inaitwa Timeless, moja kati ya album ambayo leo hii tunakaa kuizungumzia. Bwana, hii album imepata, imevuna, imevuka na imepiga streams bilioni 1. Albamu ya Timeless imevuna zaidi ya wasikilizaji au streams bilioni 1 kwenye digital platform zote na maduka makubwa ya kuuzia muziki mtandaoni ndani ya miezi 4 tu toka imeweza kutoka. Utakumbuka imetoka mwezi March. Yes, mwezi March mwaka huu hii album iliweza kutoka, lakini albamu hiyo ni ya nne kwa mkali wa Afrobeat, namzungumzia Davido kutoka Nigeria, na imeweza kufuatiliwa kupitia majukwaa matano ambayo ni Spotify, Audiomack, Boomplay, YouTube na Apple Music. So shout out to Davido, anaendelea kufanya makubwa na kuendelea kuonyesha ukubwa wa kile ambacho anakifanya kwenye muziki wake, na zaidi pia anaendelea kuwa motivate vijana wanaofanya muziki kutoka barani Afrika kwamba inawezekana by short time ukapata streams au unaweza kuwapata katika majukwaa ya muziki endapo utaweka kazi zilizokuwa bora. Nakwambia tu hiyo album ina vichwa vya wasanii mbalimbali kutoka Afrika na nje, lakini pia kutoka katika kanda tofauti za Afrika Magharibi, Kusini, lakini nilimiss kupata sound ya wanamuziki kutoka East Africa. By the way, alitoa sababu zake za msingi sana zilizomfanya asimweke kichwa chochote kutoka East Africa kwenye albamu yake ya The Timeless. Bana, mimi nitoka Bad Number, hii ni Jof Info, tunaendelea kutrend na mastori na info yote ya ki-infotainment.